Simulizi hii ni mwanga kwa kuendeleza imani ya kumwabudu Mungu aliye wa kweli, Mungu ambaye ni mwema na ndiye mkurugenzi wa mambo yote hapa duniani pamoja na huko mbinguni. Lakini pia simulizi hii ni funzo kwa baadhi ya walimwengu ambao wao wamejitafutia njia zao zenyewe za kuishi. Wao wanakiuka mienendo ya Mwenyezi Mungu kwa kule kujishughulisha na mambo ambayo hayana alama njema hapa duniani. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo walimu wanakutana nayo katika taaluma zao. Pengine si walimu tu, hata madaktari, wakandarasi, wahasibu pamoja na wengineo. Nao pia wanakutana nao watu hawa ambao wamejitafutia njia zao na kwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Yaani wao wamejitafutia njia za kishetani. Ndiyo, hapa ndugu msikilizaji, ninazungumzia wale watu ambao ni wachawi, washirikina ama wanga. Naam, tuungane katika simulizi hii inayomzungumzia kijana Yusufu Athmani. Hii ni simulizi na mkasa ulio wa kweli kabisa kuwahi kutokea katika maeneo ya Songea mkoani Ruvuma. Ungana nami Ibrahim Hussein
Kutoka hapa Simulizi Club. Nambari zetu za simu utatupata kwa 0743 217 523.
Aliyeweka mkasa huu kwa njia ya maandishi anaitwa Xaveri Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Tuungane katika simulizi hii inayoitwa Mwalimu wa Zamu. Mwalimu wa Zamu. Huu ni mkasa wa kichawi ambapo unazungumzia maisha ya mwalimu huyu na maswahibu mazito kabisa ambayo yameweza kumpata katika taaluma hii ya ualimu. Karibu upate funzo la maisha. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mawingu mepesi yalimulika katika mji wa Songea mjini. Hali ya hewa haikuwa rafiki sana kwa baadhi ya wakazi wa mji huu. Upepo uliendelea kuichukua baridi ya mkoa wa Njombe na kuimimina katikati ya ziwa Nyasa. Wale watu wasiokuwa na shughuli za kufanya, wao waliendelea kujifunika mashuka mazito na mablanketi ili kuweza kukaribisha uvivu wa kuchelewa kuamka. Kwa wale ambao tulikuwa na shughuli mbalimbali za kufanya, basi tuliweza kuamka kishingo upande, huku baridi likitupiga katika miili yetu. Yote hayo ilikuwa ni katika kuelekea katika majukumu yetu, majukumu ambayo yangeweza kutupatia chochote kile cha kuweza kuingiza katika matumbo yetu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hiyo ilikuwa ni shukurani fupi iliyotoka kinywani mwangu kuashiria kwamba sikuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyekosea kusema kwamba mimi nilikuwa ni Muislamu. Kwa kuangalia hata jina langu tu, Yusufu Athmani. Jina hili lilimaanisha kabisa lilikuwa ni jina ambalo lilikuwa ni urithi kutoka kwa manabii. Kama mpenzi msikilizaji unakifahamu kisa cha Nabii Yusuf, mwanadamu ambaye alikuwa ni mzuri sana kimwonekano kuliko mwanadamu yeyote yule katika ulimwengu huu kuwahi kutokea. Basi nami nikapewa jina hili la Yusuf. Mimi sio Yusufu yule aliyekuwa nabii, lakini tu nilirithi lile jina lake, nami nikaitwa Yusuf Athmani. Sasa tuachane na kisa cha Nabii Yusuf, nikulete moja kwa moja katika kisa changu mimi Yusuf Athmani, mazito yaliyonikuta na maswahibu ambayo yamenifanya leo hii niweze kuzungumzia ama kuwahadithia mkasa huu ambao katu hauwezi kutoka kichwani mwangu.
Baada ya kutoa shukrani fupi na kumshukuru Mungu aliyetuumba, aliyetupatia uhai, pumzi pamoja na afya tele, nikaupa ubongo nafasi ngeni ya kutabasamu kwa kukumbuka baadhi ya kumbukumbu ambazo zilinikumbusha kwamba mimi ni moja kati ya wanafunzi waliopata nafasi ya kujiendeleza kielimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM. Ule ulikuwa ni wakati ambao chuo chetu kilikuwa kimetutuma twende kwa ajili ya kufanya mafunzo ya ualimu kwa vitendo ili kupima uelewa wetu wa kile ambacho tunashikishwa vichwani pindi tuwapo chuoni. Kila chuo cha ualimu au hata vyuo vya ushirika pamoja na biashara huwa na utamaduni wa kupeleka wanafunzi wao sehemu mbalimbali katika vituo ili kuweza kupata uzoefu wa mazingira halisi ambayo wanapaswa kwenda kuyafanyia kazi pindi tu wanapohitimu elimu zao. Basi nikaweka kituo cha kumbukumbu zangu na kurudi katika mazingira halisi ambayo kwa sasa nilikuwa nimefikia sehemu moja huko mkoani Ruvuma inaitwa Majengo. Field yangu mimi nilienda kuifanyia maeneo ya Songea mkoani Ruvuma. Sehemu hii inaitwa Majengo, nilikuwa nimepanga chumba na kujihifadhi humo. Kiukweli ndugu msikilizaji, sikupenda kabisa kupanga chumba karibu na shule ambayo nilikuwa nimeenda kuifanyia kazi. Hivyo niliamua kuchukua chumba sehemu hiyo inayoitwa Majengo baada ya kujihakikishia umbali ambao shule hiyo ipo ilikuwa si mbali sana kiasi cha kuwa nachelewa shuleni hapo. Basi nilijiandaa mapema sana siku hii, kwani ndiyo ilikuwa siku ya kuripoti katika vituo vyetu. Nilivaa vizuri kuanzia chini hadi juu. Sikuacha kujinyunyuzia manukato yaliyonukia sana ili tu kuweza kuondoa jasho litakalogandana na nguo katika mwili wangu. Oya bro, unaenda wapi? Dereva bodaboda aliweza kuniuliza kwamba ni wapi nilikuwa naenda. Ah, niache hapo Ruvuma Sekondari. Nilitoa maelezo hayo kwa dereva baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa kimekaa vyema kabisa. Dereva alichukua mwendo wa dakika 7 hadi 8 tu kuweza kufika sehemu ambayo shule hiyo ya Ruvuma Sekondari ilikuwepo. Shule ya Ruvuma Sekondari ipo karibu na ofisi kuu za mtaa. Upande wa juu wa shule hiyo ilikuwa imezungukwa na shule za msingi mbili, yani shule ya msingi Kipera pamoja na shule ya msingi Ruvuma Juu. Sehemu nyingine zilikuwa na viwanja vya mpira vilivyokuwa vimefichwa kwa nyasi ndefu mno, achilia mbali nyumba kadhaa zilizopo mbali kidogo na shule. Lakini pia kulikuwa kuna hospitali ya kata ya Ruvuma maeneo karibu ya shule. Kiukweli palikuwa pamechangamka. Mazingira yale yaliweza kunivutia kuyatazama. Nilifurahi sana. Nikajihisi ama kwa hakika kweli nilikuwa nimefika. Kwanza nilifurahi kufanya kazi katika shule ya kata ile ambapo ilikuwa imebeba jina la mkoa. Nilipofika shuleni hapo nilipokelewa kwa shangwe na vumbi la kutosha. Vumbi lote jekundu lilitaka kung'ang'ania mwili wangu. Miti iliyolala na kusimama ikaamua kunionea huruma kutokana na aina ya nguo nilizokuwa nimevaa, shati nyeupe pamoja na kitambaa cheusi cha suruali. Barabara nayo ikatanuka kwa kiasi chake ili kuweza kuacha njia kubwa ya mimi kupita. Hatimaye nikaweza kuwasili shuleni hapo. Nilihisi furaha sana kupitiliza Kutokana na baadhi ya salamu nilizokuwa nikipokea kutoka kwa baadhi ya wanafunzi. Wanafunzi wale walioiona sura ngeni katika macho yao. Salamu nyingi sana zilitoka kwa lugha ya Kiswahili, yani zile za shikamoo mwalimu, ambapo salamu hizo nilikuwa nikivunga kuitikia. Isipokuwa hizi za lugha ya kigeni, nilipatwa na shauku ya kuitikia kwa bashasha sana na lafudhi ya aina yake. Nilijihisi labda mimi ni mzungu mweusi anayeishi maeneo ya Marekani. Good morning, how are you? Nilikuwa nikiitikia salamu za wanafunzi wale kwa mbwembwe kabisa. Nilikuwa nikiitikia huku uso wa bashasha uliojaa nidhamu ya ugeni ukisogea machoni mwa wanafunzi hao waliokuwa wakinisalimia. Nami sikusita nikawauliza maswali kadhaa ya utani na kuwaacha waendelee kufanya usafi wao wa mazingira mbalimbali ya pale shuleni. Nilitulia sehemu moja ambapo juu ya jengo hilo ambapo nilikuwa nimetulia kulikuwa kumeandikwa neno utawala. Nilisimama hapo ndio. Niende wapi mimi hali ya kuwa nilikuwa ni kuku mgeni? Nilikuwa mimi tu na begi langu lililosheheni makaratasi kadhaa pamoja na mafaili yanayohusu mafunzo yangu katika shule hiyo. Nilitulia kama dakika 6 hivi bila kutikisika. Nilizubaa kuangalia wanafunzi wengi ambao walikuwa wamevaa hijabu zao nyeupe pe na kuendelea na shughuli zao mbalimbali za usafi. Wanafunzi wale walikuwa bize kweli kweli kwa ajili ya kufanya usafi, wengine wakikata majani, wengine wakifagia na wengine wakimwagilia maua.
Eti kaka, samahani, kwa tunaofika leo utaratibu upoje?
Sauti nyepesi iliweza kunishtua katika dimbwi kubwa la mawazo nililokuwa nalo. Nilikaa sawa kama askari aliyekuwa akifanyiwa ziara ya kushtukiza na mkuu wake wa kazi. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke, tena sauti tamu kabisa. Ah, ah. Nilikohoa kidogo kwa ajili ya kujiweka sawa. Nilishindwa kabisa nini nizungumze. Nikajikuta tu nimeropoka kumjibu yule mrembo. Sijajua, kwa maana na mimi naripoti leo hii. Hata mimi pia ni mwalimu wa fildi. Nilijibu huku macho yangu yakiendelea kuuchambua uzuri wa mwanamke yule mgeni katika mboni za macho yangu. Alikuwa na asili yake kwa kweli. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana aliyevalia mavazi nadhifu sana. Alikuwa ni mrembo.
Sawa, kona wewe watipie. Chuo gani mwalimu?
Maswali mengine yakafuata kutoka kwa mwanamke yule ambaye naye alikuwa ni mgeni kama mimi. Wote tulikuwa hapo kwa ajili ya kuanza mafunzo ya ufundishaji kwa vitendo. Yap, natokea huko Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma yani UDOM. Sijui unakifahamu mrembo? Nilimjibu yule mrembo huku nikiwa ninakuna kichwa kidogo na kuendelea kumtizama mrembo yule. Bado nilikuwa siamini macho yangu kama ningeweza kuzungumza na msichana mzuri kiasi kile. Nikawa nimeendelea kumshangaa tu.
Oh, wow. Aya sawa, mi wa UD.
Hakumalizia kauli yake, kisha akapokea salamu ya mwanafunzi aliyekuwa akimsalimia, kisha mazungumzo mengine yakaendelea. Baadaye wakaongezeka na walimu wengine 7, kisha jumla yetu ikafikia walimu 9 tulioripoti siku hiyo. Walimu waliokuwa wameajiriwa shuleni hapo waliweza kutupokea vizuri sana, kwani walijua wazi kwa majuma machache tutakayokuwapo hapo shuleni tutakuwa tunawapunguzia baadhi ya majukumu ya ufundishaji pamoja na uhudumu wa shule.
Pamoja na mapokezi mazuri kutoka kwa walimu wale, jambo hilo lilikuwa tofauti kabisa kwa mkuu wa shule pamoja na makamu wake. Kwao mapokezi kiukweli hayakuwa mazuri hata kidogo. Hakuna mwalimu kati yetu sisi walimu wa fieldi aliyetegemea kwamba mkuu wa shule pamoja na makamu wake watatupokea vibaya namna ile. Mkuu wa shule pamoja na makamu wake wao walitupa semina fupi inayohusu mienendo na falsafa za shule hiyo. Hakuna alichotuficha mkuu wa shule. Alituambia yote, japo mengine alikuwa akiyasema kwa hofu. Hakuongea kwa kutumia sauti yake ambayo tulikuwa tumezoea. Alishusha kidogo sauti na kuwa mpole pindi anapotaka kugusia kisa ama neno fulani la hatari. Alikuwa akiongea kwa woga na wasiwasi mkubwa sana, huku akiangalia pembeni pamoja na nyuma yake kwa hofu mno. Kama nilivyoeleza, hili eneo ni hatari sana kufanya kazi. Ni hatari mno. Walimu, mmekuja kufanya kazi katika shule hatari nawaeleza. Kweni umakini. Kweni umakini kabisa ili muweze kuulinda na kuutetea uhai wenu. La sivyo, nyote mtakwisha. Hakuna ambaye atabaki. Wote mtakufa. Eneo hili ni la hatari jamani. Walimu wote tulikaa kwa umakini kabisa na kwa utulivu, huku kila mmoja akiliweka sikio lake sawa, na walimu tukaanza kutizamana. Baada ya kumaliza kutizamana, tukarudisha macho yetu kwa mkuu wa shule, huku kila mmoja akitamani kujua kwa nini shule ile inasemekana ni eneo la hatari sana kufanyia kazi. Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi ama mkasa wetu unaoitwa Mwalimu wa Zamu. Mwalimu wa Zamu. Mkasa huu ni wa kweli kabisa kuwahi kutokea, ambao umewekwa kwa njia ya maandishi na mtunzi wako anaitwa Xavier Emmanuel Luoga. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Msimuliaji wako ni mimi Ibrahim Hussein. Nikusihi mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kujipatia mwendelezo wa simulizi hii ya Mwalimu wa Zamu pamoja na simulizi nyingine nyingi kabisa. Asante na nakutakia ufuatiliaji mwema kabisa.